Umeharibu hesabu gani?
Tunaenda wapi huko eh?
Nipande hivi.
Mathematics.
Hii mathematics inaharibika.
Naam, karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kule Naivasha, Nakuru County, ambako William Samoei Ruto leo na kesho ameamua kuwaleta pamoja viongozi wa broad-based government kutoka kwenye upande wa ODM na pia wa UDA. Lakini kipindi hiki watazamaji wangu, mambo sio rahisi kabisa kwa William Samoei Ruto. Mlima Kenya imekataa, Mlima Kenya inasema ya kwamba ground ni one term na hawatambui UDA. Wabunge wengi wa Mlima Kenya sasa hivi wanaendelea kujiunga na former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kweli William Samoei Ruto atatoboa kuzipata hizi kura za Mlima Kenya tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani, ningependa kukuomba uweze kulike video na pia uweze kushare, ndiposa iwafikie watazamaji wengi zaidi waweze kujua vile hali ilivyo kule Nakuru ambako William Samoei Ruto anaendelea kufanya juu chini ili kufanya coalition na ODM. Unajua sasa hivi William Samoei Ruto mahali ambapo anategemea ni ODM tu peke yake, kwa sababu hapa kwa UDA tayari mambo yameharibika. Mlima Kenya ambayo ilimsupport, wabunge wa Mlima Kenya ambao walisimama na yeye, unaona sasa hivi hawapo kabisa, wameenda kwenye upande wa former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua wakajiunga na DCP. Lakini kuna mbunge mmoja wa watazamaji wangu ambaye bado Wakenya hawajajua msimamo wake, mbunge wa Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Yeye hayuko kwenye upande wa William Samoei Ruto. Alisema ya kwamba walitoka huko kitambo, alitoka ndani ya UDA, lakini ako wapi sasa hivi? Je, atajiunga na Rigathi Gachagua tunapoelekea pale mwaka wa 2027? Atatengeneza chama chake tofauti ama yeye mipango yake ni gani? Kwa sababu huyu ni kiongozi ambaye anategemewa zaidi pale kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Viongozi wengine kama kina Kimani Ichung'wah hao unajua wako kwenye tu upande wa serikali ya Kenya Kwanza, lakini ukiangalia kuna idadi ya wabunge kadhaa kutoka kule Mlima Kenya ambao wanaendelea kujiondoa kwa UDA na kujiunga na vyama vingine ama kukimya tu, wanatoka na wanakimya, bado hawajatangaza msimamo wao. Hii Mlima Kenya sidhani kana kwamba kipindi hiki itakuja kumkomboa William Samoei Ruto. Yeye mwenyewe anajua vile hali ilivyo kwa ground. Ground imeshift sasa hivi, unaona mambo ni one term, na nimekuelezea mtazamaji wangu mara moja, sio mara moja na sio mara mbili, ya kwamba all matters in any election is numbers. Ni kura ndio zina matter, sio mambo ya chama. Chama kinaweza kuwa kikubwa lakini hakina wafuasi, kama venye unaona sasa hivi ODM imebaki tu jina. Kilikuwa chama kikubwa chini ya uongozi wa Baba Raila Amolo Odinga, lakini baada ya baba, je, huo umaarufu, ule umoja ambao baba alikuwa analeta ndani ya ODM upo sasa hivi? Kwa kweli hakuna kitu kinaendelea pale. Unaona ule mgawanyiko ambao umeweza kuingia kule Mlima Kenya ambako kulikuwa kunasema William Samoei Ruto tosha. Sasa hivi unaona hata yeye mwenyewe anajua kupata hizi kura za Mlima Kenya itakuwa ni kibarua. Ni nani ambaye anaweza kumdhibiti Rigathi Gachagua pale Mlima Kenya? Ni wale ambao wanasema watagawanya Mlima Kenya, kina Ruku ambao wanataka Mlima Kenya igawanywe ikuwe East na West. Je, ni former deputy, ni deputy president wa saa hizi Mheshimiwa Kithure Kindiki ndio ambaye anategemewa ili akuje kuleta hizi kura za Mlima Kenya ama kudeliver kura za Mlima Kenya? Je, ni kina Kimani Ichung'wah ama ni waziri gani wa Mlima Kenya ambaye unaona kweli ako na uwezo wa kuzileta hizi kura kwa upande wa William Samoei Ruto? Kwa sababu ground imesema enough is enough, mambo ni one term. Mambo ambayo yalioneshwa UDA kule upande wa Ol Kalou kwa kweli yalileta mtazamo tofauti kwa kura za Mlima Kenya tunapoelekea pale mwaka wa 2027. William Samoei Ruto ameanza kuona ya kwamba hizi kura hizi zimeenda, mlima imeenda na imeenda kabisa. Yaani Ol Kalou, watazamaji wangu, ilikuwa ni aibu. Kwa nini walikuwa wanashangilia? Kwa nini walikuwa wanaapishana hata kabla ya uchaguzi haujaweza kufanyika? Kuja tu kupata aibu dakika ya mwisho. Na hivyo hivyo ndio itafanyika kwenye baadhi ya maeneo bunge kule Mlima Kenya. UDA sasa hivi mtazamaji wangu pale Mlima Kenya haiuziki. Kiongozi yoyote ambaye amekuwa akijaribu kuuza UDA pale Mlima Kenya, tunajua hatima ya hawa viongozi. Ground inawakataa, inawahekwa. Na ndio unaona katika mikutano mingi ambayo amekuwa akifanya ni lazima kukuwe na mobilization, sio tu kujitokeza ghafla kwa wananchi, hapana, lazima wa mobilize ile crowd ambayo itakuja kuimba two term. Lakini tu akijitokeza ghafla mahali ambapo kuna mchanganyiko wa wananchi, utaona ile aibu ambayo inawakumba hawa viongozi wa UDA. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto akizungumzia kuhusiana na mipango ambayo wanaendelea kuifanya ili waweze kuwa na coalition na ODM tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Kabla sijakuwekea video, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, share na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
The two party leaders, myself and Dr. Oburu, will each nominate another 5 members from each political party and formation to a second joint team to prepare the coalition framework agreement, recommend the principles and governance structures that will guide our partnership, and propose the leadership arrangements necessary to take this coalition forward. These are not merely internal processes between political parties. They are part of the work of building the partnership, developing the program, and preparing the leadership proposition upon which we shall seek your mandate as the people of Kenya in August 2027. This work begins immediately because the mandate we shall seek in 2027 must be matched by a program worthy of Kenya's future. Before I conclude, allow me to thank you, the people of Kenya.
Na mtazamaji, kwa kweli William Samoei Ruto sasa hivi anahisi amefika mwisho, ni wapi ambapo atakimbilia? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi kila kona ya hii nchi ni kama movement ya one term inaendelea kukolea, movement ya sisi ndio Sifuna inaendelea ku take over. Kweli William Samoei Ruto atakimbilia wapi? Je, ataenda kule nyumbani kwao Rift Valley ambako kwa ground ni one term? Kuna viongozi ambao wakienda ground sasa hivi wanakuwa heckled. Viongozi wa UDA wanaimbiwa one term, wengine wanafungiwa barabara, wanaimbiwa Ruto must go. Hii serikali, watazamaji wangu, imekuja kuchukiwa mpaka na watu wa nyumbani, imekuja kuchukiwa mpaka na watu ambao waliichagua. Sasa William Samoei Ruto atafanya vipi? Kwa sababu at the end of the day yeye anautaka muhula wa pili, lakini kuupata huu muhula wa pili ni lazima apitie kwa kura ya mwananchi. Sasa ile kura inang'ang'aniwa na Rigathi Gachagua, inang'ang'aniwa na Sifuna, inang'ang'aniwa na Ruto na Kalonzo, wote wako hapo pamoja na Matiang'i. Nani ambaye atakuja kumconvince? Ni nani ambaye atakuja kuuza sera zake? Nani ambaye atakuja na manifesto ambayo itakuja kuwa convince wananchi waweze kuwachagua hawa viongozi? Wakenya wengi unajua sasa hivi wamepoteza imani na hii serikali ya Kenya Kwanza, na ndio unaona UDA inaendelea kukataliwa mpaka wengine wanachoma t-shirt, wanachoma kofia. The same happens with ODM. Unaona yale masaibu ambayo yalikuwa yanakumbana na William Samoei Ruto ndio yamehamia kwenye upande wa UDA. Ndio yamehamia kwenye upande wa ODM. Hii timu imekuwa kitu kimoja, na kwa hivyo sasa wanabebeana hiyo mizigo yao yote. In short, broad based government, watazamaji wangu, 2027 ijue ya kwamba ipo kazi, kibarua kipo, na nimewaelezea watazamaji wangu, kuna mambo mengi ambayo tutakuwa tunashuhudia, kuna mageuzi mengi, hata wale ambao unaona wamekuja kwenye hii retreat ama hii broad based government parliamentary group meeting kule upande wa Naivasha 2027 kutoka kwa UDA na wengine kutoka kwa ODM, utaona wamejiondoa because what will matter by then before 2027 is numbers, ni kura, sio eti tulikuwa kwa serikali ama tulikuwa wapi. Sasa hapo kila mtu aingie ground ajitafutie kura. Wewe kama unataka kuchaguliwa ni uamuzi wako, unataka kuingia na UDA ukose kura, uingie na Linda Mwananchi upate kura, uingie na DCP upate kura, uamuzi ni wako. Kwa hivyo viongozi najua wanajua mahali ambapo wanaelekea pale mwaka wa 2027. Wale wajanja unaona kutoka Mlima Kenya, magavana, wabunge, njia ni kule Wamunyoro. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na hii parliamentary group meeting ambayo inafanyika kule upande wa Naivasha. Je, unaona kweli hata wakuja na manifesto gani ya hii coalition Itakuja kuwapendeza wananchi? Na katika miaka 4 ambayo William Samoei Ruto ameweza kuifanya sasa hivi, unaweza kumpatia alama ngapi kazi ambazo amewafanyia wananchi, zile ambazo aliwapromise na zile ambazo anaendelea kufanya? Utampatia asilimia 10, 20, 50, ni 100? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa nije vipunde na habari zaidi za kuwafahamu.